Kiza town kuna story nyingi sana ambazo zinamhusisha Vanessa Mdee pamoja na Jux. Sasa hivi wameingia sana kwenye headlines. Sasa kuna majibizano ambayo yanaendelea kati ya Vanessa Mdee pamoja na timu yake ya Vanessa Mdee, Team Vanessa, lakini pia na mwanadada anayejulikana kama Miss Bella TZ. Sasa imekaa vipi? Karibu sana na ujiunge na sisi ili wa kwanza kabisa kuweza kusinyaka taarifa hizi na information hizi. Ni rahisi sana, subscribe, then baada ya hapo utakuwa unazinyaka popote pale ambapo utakuwepo. Alafu uzuri wa online bwana, huhitaji kubeba TV, unahitaji kuwa na smartphone ama laptop, then uwe na bando. Baada ya hapo unakuwa na uwezo wa kuweza kustream live popote pale ambapo utakuwepo. Na kuheshimu sana ambao umesha subscribe na bado unaendelea kutuamini na kutufuatilia kila siku. Endelea kubaki na sisi kwa sababu update zote ambazo zinaenda na wakati unaweza kuzipata hapa kila siku na kila wakati. Na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Town kuna story nyingi sana ambazo zinazungumzwa kuhusiana na Vanessa Mdee pamoja na Jux, na inasemekana kwamba penzi lao liko mashakani, ila taarifa hizi zimekuwa zikifichwa fichwa na zimekuwa hazizungumzwi kwa uwazi kwa sababu hakuna kati yao ambaye amefunguka na kuzungumzia ishu hii zaidi ya vitu ambavyo vinazungumzwa huku town kuhusiana na mapenzi ya watu hawa wawili. Zipo taarifa ambazo zinadai kwamba Vanessa Mdee sasa hivi ana ujauzito wa mtu mzima Jux. Hizo taarifa ziko town na hilo faili linatembea sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi, lakini pia wapo wengine ambao wanasema hakuna kitu kama hicho. Kwa hizo ni taarifa zote ambazo zinaweza zikawa zinachanganya masikio yako, huelewi usikilize kipi na uache kipi. Sasa niamini mimi, ili uweze kuelewa ni kitu gani ambacho kinaendelea, tusubiri kuweza kuwasikia wao kutoka kwenye vinywa vyao wakizungumzia ishu hiyo ya ujauzito wa Vanessa Mdee. Sasa ukiachana na faili hilo, few days zilikuwepo taarifa za Jux pamoja na Vanessa Mdee kuachana na hawako pamoja, kwa taarifa ambazo zilikuwepo town. Sasa kupitia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, yupo mwanadada pia ambaye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, anajulikana kama Isabella ama maarufu kama Miss Bella, ambaye ameonekana kutaka kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee kwa maana ya kwamba kuwa na Jux, na kupitia kwenye picha ambazo ameposti, aliweza kuposti picha yao na pamoja, picha yao ya pamoja, huku akiandika ujumbe ambao ulikuwa na utata ambao umepelekea watu mitandaoni kuweza kumcharukia na kuweza kumletea noma ya hapa na pale. Picha hiyo ambayo ilipostiwa na Isabella kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa pamoja na African Boy, na mzungumzia Jux, aliandika ujumbe ambao ulikuwa ukihoji juu ya uwezo wa Vanessa Mdee kumudu Juma Jux, kwamba Vanessa Mdee hana uwezo kabisa kwenye maufundi, kwamba kuna ufundi ambao anaumisi na ndo maana inawezekana sasa hivi Juma Jux kama anamkacha hivi ama anamwacha. Ameandika hivi: nyie team Vanessa mnikome, huyo bosi wenu ana viuno vya Kimakonde, niacheni nipone mimi, naitwa Pipi ya Kusini. Hiyo ni kupitia kwenye page ya Instagram ya Miss Bella TZ ambaye aliandika ujumbe huo, lakini pia akaweka pamoja na picha ambayo yuko yeye pamoja na Juma Jux. Sasa watu wengi sana wamemshambulia Miss Bella TZ kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuipost post hiyo, na baadaye alikuja akaiondoa kwenye ukurasa wake wa Instagram, lakini taarifa tayari zimeshafika na mafaili tayari tunayo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwamba yeye ni Pipi ya Kusini alafu Vanessa ana viuno vya Kimakonde. Hii ni diss kwenda kwa Vanessa Mdee na kuonyesha wazi kwamba hawezi vitu fulani hivi ama hana ufundi fulani ambao Miss Bella TZ anao. Hiyo ni kwa mujibu wa Miss Bella TZ ambaye sasa hivi anaonekana wazi kuchukua nafasi ya Vanessa Mdee, na inaonekana wazi kabisa kwamba hakuna mapenzi sasa hivi kati ya Juma pamoja na Vanessa Mdee. Let's see and let's wait kwamba kuna chochote inawezekana kikatokea, ama tutawasikia wenyewe wakizungumzia issue ambayo inazungumzwa sana sasa hivi huku town. Kuwa na sisi na uwe wa kwanza kabisa kuweza kuzipata taarifa na kufahamu taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo, ili mradi tu uwe umesubscribe, na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia pale ambapo upo. Heshima na nakuheshimu sana wewe ambaye tayari umeshasubscribe na bado unaendelea kutufuatilia kila siku na kila wakati. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Basi ndo hivyo.